Mambo vipi mtazamaji wa Living Water Plus, unatutazama sasa hivi kupitia YouTube. Karibu sana kwenye kipindi maalum. Niko na mtumishi wa Mungu Daniel Safari. Mimi naitwa Pasco Kadushi PK Shalom kwa Instagram kwa hilo jina. Niko naye hapa. Natamani kufahamu mambo mengi sana kutoka kwa Dani na naamini nayo you wish. Anaitwa Daniel Safari. Mtumishi wa Bwana, karibu sana Living Water Plus.
Nashukuru. Asante sana, nashukuru sana mtangazaji.
Karibu sana Living Water Plus.
Nafurahi kuwepo kwenye kipindi hiki cha Living Water Plus.
Yeah, okay.
Kipindi kizuri sana hiki.
Yeah, okay, safi sana. Miongoni mwa waimbaji ambao mna muda mrefu mnaimba na kazi zenu ni nzuri sana na ni kama bado mmebezi kwenye CD sana. CD hatuwaoni sana kwenye platform huku mkiwekeza sana. Inakuweje hii bwana Dani?
CD zipo ni kweli.
Mm.
Tukiangalia soko la sasa hivi, wengi wanatumia flash.
Mm. Yeah.
Kipindi cha CD naona kinakimbia, kinapotea.
Okay.
Na wengine wameingia kwenye mitandao. Kwa kuna mambo ya mitandao kama hivi, lakini pia mtu akihitaji pia CD tunakuwa nazo, sio kwamba tunakuwa hatuna.
Yeah. Yeah.
Zinakuwepo, lakini pia flash zinakuwepo. Kwa nini utandawazi?
Okay. Mm.
Yeye haipingii kitu, yani iko namna hiyo. Kwa ni kile ambacho mtu anachokitaka.
Yeah.
Kwa sababu kwa habari ya CD unaweza kukuta wengine wanauza CD 5,000, flash 20,000 ama 10,000. Sasa mwingine si wote wenye uwezo wa kununua flash kwa 10,000 ama 20.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunakuwa na vitu vyote tunachanganya kwa pamoja ili mtu achukue kile ambacho anakitaka.
Mm. Kwa mfano tunaona kuna wale huwa wanatembea na magari wanauza nyimbo zenu. Wana hizi hawa watu mnakuwa mna mikataba nao ama inakuwaje? Mm.
Mimi nisiwasemee sana, lakini hao kila mtu anatafuta namna yake ya kuishi.
Mm. Ya kula.
Yeah.
Okay. Kwa hiyo kifupi kwamba huwa wanawaiba.
Kwa hiyo ni sehemu moja, mimi niseme ni sehemu moja wapo ya Injili.
Okay.
Kwa sababu kuna mahali ambako mimi siwezi kufika, lakini wao wale watumishi wanafikia watu kiurahisi pia.
Mm. Mm. Mm.
Kwa kwamba wanachanganya nyimbo za waimbaji wote, kwa unapokuwa nyumbani angalau unakula unachokitaka.
Okay.
Unachagua wimbo unaotaka. Japokuwa hatoi ruksa kwamba tunakuruhusu.
Mm.
Sasa ni mtu anatafuta kula yake, lakini si ni maisha naye apata angalau riziki.
Mm. Okay.
Ni moja ya kazi pia.
Nimekukaribisha hapa tuweze kuzungumza mambo mengi, tu share experience kidogo na mambo ya huduma yanavyoenda, na nimefurahi kuonana na wewe kwa siku hii ya leo. Na nataka tuzungumze mambo mengi mengi sana. Sasa hivi game hili la muziki wa Injili linaendaje kwa upande wako pia? Na tunaona sasa hivi habari ya mjini, tunaona sana muziki ya live ndio inabamba sana huko kwenye mitandao wapi. Huu muziki unaendaje bwana Dani kwa upande wako wewe?
Muziki mgumu.
Okay.
Unajua unaelewa. Muziki mgumu, na ni kweli live imetawala sana.
Sawa. Ndio.
Na live mimi huwa naipenda.
Okay.
Lakini kuna wakati mwingine nadhani tunakosa uwezeshaji.
Mm. Okay.
Maana kila kitu kinahitaji supporter na kinahitaji vyombo na uwe na watu.
Mm. Ndio.
Ukiangalia wengi waimbaji wanapenda live, lakini unakuta vyombo wanakodisha ama waimbaji wanakodisha kwa, na pia wanakuwa na wadhamini.
Mm. Okay.
Lakini ukiwa na wadhamini kazi inaenda kiwepesi. Kwa nini? Kwa sababu muziki unao na waimbaji, wapigaji na wote wanahitaji wapate nini?
Mm. Mm. Mm.
Wapate lishe pale.
Okay.
Wapate kitu cha kuwafanya kwamba maisha yaendelee, familia ziishi. Kwa hiyo inahitaji support.
Mm. Okay.
Na live ni nzuri sana kwa sababu mtu anakisikiza kitu papo kwa papo.
Mm.
Alafu hata yule anaye perform anaweza kaleta kitu kingine kipya wakati anaimba.
Yeah. Mm.
Kwa nini? Kwa sababu Mungu anaweza kukupa kitu kipya kwa ajili ya kuhudumia watu kwa wakati huo. Kwa hiyo live ni nzuri sana na nawapongeza sana.
Okay.
Na ndio hata mimi naipenda sana.
Mm. Mm. Okay. Kwa hiyo tutegemee miaka hivi karibuni na wewe utajiengage sana huko ama.
Sana kabisa kabisa.
Okay.
Ndoto yangu itatimia.
Okay, na upo kwenye kwa hiyo kuifikia hiyo ndoto tuna harakati gani ambazo tunazipiga sasa hivi?
Si muda mrefu ndoto yangu itatimia. Ninayo mipango.
Mm. Okay.
Binafsi lazima pia nijishughulishe, nipambane.
Mm. Mm.
Unapambana na kuweka nia ili kwamba ndoto itimie.
Okay.
Pia inafuatana na wewe mwenyewe unajibidisha vipi kuhakikisha ya kwamba ndoto yako inatimia.
Okay. Okay.
Kuna njia mbalimbali ambazo mtu unabidi uzitumie.
Mm.
Unaweza ukawashirikisha watu na mwenyewe tayari atakuwa tayari anaweza kusupport.
Mm. Okay.
Na pia ni vizuri kujishughulisha kufanya biashara mbalimbali. Alafu pia hata kwa ajili hizi flash ninazozungumza, kuna watumishi wa Mungu wengine huwa ni wazuri sana.
Mm. Okay. Mm.
Unaweza kukualika mahali kanisani kwake, akakupigia
Mm. Debe.
debe, watu wakanunua flash.
Okay.
Kwa namna moja ama nyingine, katika kile unachokifanya unaweza ukachukua speaker, unashangaa kesho umechukua mic, kesho umechukua hiki, unakusanya kimoja baada ya.
Mm. Yeah, okay. Kingine, okay.
Kuna mwingine anakutazama sasa hivi, inawezekana ni mara yake ya kwanza na kutazama na anajiuliza huyu Dani ndo aliimba nyimbo gani? Hivi ni nyimbo zipi ambazo zilikuwa kwenye ramani angalau uliona sasa hizi zimeendaenda kidogo zimewafikia wananzengo?
Asante. Kwanza nishukuru. Unajua mpaka dakika hii na miaka 20 kwenye tasnia hii.
Wow, big up, big up.
Bado jina lipo Daniel Safari.
Kula tano hilo. Safi sana.
Kwa ni neema tu niseme. Hasa wimbo uliokuja ulionitambulisha zaidi mpaka kuja kuitwa Daniel Safari. Ni mwanadamu ni mwanadamu.
Mwanadamu ni mwanadamu.
Mwanadamu ni mwanadamu tu. Mwanadamu ni mwanadamu, nasema hata ungemfanyia nini atabakia mwanadamu. Pia ungempa kila kitu, he he. Atabakia, atabakia, atabakia.
Wow, wow, wow.
Maana ni mwanadamu. Huo uliweza kunitambulisha sana.
Au, okay, safi sana.
Na zingine zikafuata.
Na ulienda sana.
Ni kweli, namshukuru Mungu.
Kwa hiyo sasa Dani, makazi yako rasmi huwa ni wapi? Mwanza, Dar ama Dar es Salaam?
Dar es Salaam. Japo nazunguka sehemu mbalimbali kihuduma, Arusha kama hivyo.
Okay. Okay.
Maana pia na huduma Arusha, kuna kituo cha huduma pale. Lakini Dar es Salaam sana ni nyumbani.
Ndio makazi yalipo.
Ndio.
Okay, safi sana. Na ni mzaliwa wa wapi bwana Dani?
Mbeya.
Mbeya.
Mimi mzaliwa.
Hatari sana. Mbeya moja.
Mimi Mnyakyusa bwana.
Okay.
Niliokoka.
Kwenye machimbo yapi kabisa kule Mbeya?
Fedha.
Kyela wapi?
Hapana, Kiwira.
Kiwira, okay. Safi sana.
Lakini tuko Nzokwe pale.
Okay. Huwa mnajisikiaje kuona kuna waimbaji wengi sana ambao wanajulikana na wengine bado hawajajulikana, wote wanatokea Mbeya, na ni kama mna idadi kubwa sana ya watu ambao wanafanya gospel kwenye industry. Unajisikiaje? Wewe mnajisikiaje?
Sio wewe tu. Sasa wengi wao wanahoji hicho kitu kwamba nafikiri ni upendeleo tu, Mungu ametupendelea kwa namna hiyo. Na si kwamba ni Mbeya peke yake.
Okay.
Hata hapa Mwanza wapo.
Lakini wapo wengi, lakini naona Mbeya mpo wengi sana.
Lakini tuseme hivi, Mungu ameipendelea. Yaani naweza nikasema nijivunie kwa namna hiyo. Sasa hata wahubiri, waimbaji hivyo, wachungaji wengi Mbeya.
Mbeya.
Kwa hiyo niseme Mungu
Unafikiri ni kwa ameipendelea ama ni kwa sababu uamsho ulianzia sana kule kwa Tanzania?
pamoja na uamsho kuanzia, lakini ni Mungu kupendelea. Uamsho unaweza kuanzia, lakini kama Mungu hajaweka mkono wake hapo inakuwa ni bure.
Na okay.
Lakini nasema ni Mungu ametupendelea. Uamsho pamoja na uamsho, lakini pia ni Mungu amependelea. Kwa nini uamsho ulianzia Mbeya?
Okay.
Maana yake ni kwamba inawezekana pale Mbeya kulikuwa kuna kitu, na ndio maana uamsho ukaanzia hapo. Maana kusingekuwa na kitu, uamsho usingeanzia hapo.
Okay.
Kwa hiyo yote hayo yapo kwamba ni uamsho ulianzia hapo, lakini pia ni Mungu ametupendelea.
Yeah. Na okay.
Yeah.
Na group lenu labda la watu wa Mbeya wa singers mnalo?
Lipo.
Admin nani mle? Au yupo admin nani?
Acha tuko wengi, tuko akina Mbwene. Wapo watu.
Admin nani?
Ukimtafuta Mbwene atakwambia.
Ah, bwana we. Kwa mle mna mipango yenu pia labda ya mwaka, labda tutegemea hata kuona likazi limoja linatoka zuri kabisa ambalo limeinclude watu wa Mbeya.
Tunayo. Tunayo na sasa, mpaka sasa hivi tuna michakato. Yaani tunatamani kwamba kuungana kwa pamoja. Hata nyimbo tunazoimba. Ndio maana wakati mwingine nyimbo zangu zingine ambazo nimerekodi kwa albamu mpya nimechanganya waimbaji. Utamkuta wakati mwingine ambaye utamuona si muda mrefu kwenye albamu, kwenye wimbo wangu mwingine. Lakini wakina Muhangira, wakina Sifairi Mwabuka, unaona?
Okay.
Kwa ni waimbaji wengi ambao na Boni kuna wakati tulipanga kwamba turekodi, lakini kutokana na huduma tuka nani hivi.
Mambo mengi. Okay.
Lakini Emmanuel Mgogo, kwa tunashirikiana. Shirikiana upo.
Okay. Safi sana. Nimeipenda hiyo kitu.
Ndio.
Safi sana. Dan, tunapiga story hapa.
Sawa.
Tumechill hapa kwenye Living on the Plus. Kwenye huduma ukimuuliza mwimbaji yote huwa hawaishiwi story na matukio. Unajua kwenye huduma kuna mambo mengi. Kama siku moja nilikuwa namsikiliza Paul Clement. Alishawahi kushushwa kwenye madhabahu kwa sababu alikuwa si ya uchanga wake wa kuimba na vitu kama hivyo. Kwa udani wako huo huo ulionao, mtu ashaye kushushia heshima kwenye huduma huko, watumishi huko kwenye mikutano? Share na sisi.
Hao yapo sana.
Yako mengi sana. Lipi ambalo huwezi kusahau? So sasa hapa mtumishi kwa kweli ni Mungu, kwa sababu tu Roho Mtakatifu aliyeko ndani yangu alinisaidia hii. Share na sisi hebu. Tukio gani ambalo unasema da?
Mimi nizungumzie kwa pamoja kwa sababu nikizungumzia mwenyewe itakuwa sio nzuri, lakini hayo matukio yapo kwamba kutokana na ule uchango unaweza ukaenda mahali kwenye huduma na unawahi kabisa kufika saa 8.
Yeah. Yeah. Ndio. Yeah.
Kama mkutano unaanza saa 10.
Yeah.
Unajua unapoanza kuna changamoto zake, ndio maana nawatia moyo waimbaji wanawaza kwamba wala wewe usivunjike moyo, unawahi saa 8 sawa, kwenye hiyo sehemu ya mkutano.
Yeah. Yeah. Yeah.
Mwisho wa siku mkutano unaanza saa 10 na jina umeshapeleka mapema sana.
Yeah.
Lakini kwa sababu jina lako bado, unaweza kusema majina mengine anakuja kuita hata mtu mwimbaji akija saa 11 anaimba, wewe uliyewahi saa 8 hakuna nafasi ya kuimba.
Ehe. Okay.
Lakini haukati tamaa. Hayo yote yamenitokea. Nawahi, na nafasi yako hakuna kuimba. Kwa nini? Kwa sababu hujulikani.
Okay.
Kwa usipojulikana maana yake ni ngumu wakupe ni wanajua kitu gani cha kwako unachokiimba. Lakini siku ukapewa kibali cha kuimba ndipo hivi kumbe yuko hivi, ndio wanakuja kushangaa bado ndio heshima huwa inaanzia hapo.
Yeah.
Na mimi wanawashauri sana watumishi, usimdharau mtu ambaye haumjui, hata kama ni mwimbaji.
Inaanzia hapo. Yeah.
Waimbaji wengi wote tumetoka chini.
Ndio.
Hakuna mtu aliyeibuka tu hivyo. Wote tumetoka chini.
Kabisa.
Kwa usimdharau mtu au kumnena mtu vibaya. Kwa kuwa leo unaona ndo anaanza huduma. Mtie moyo.
Okay. Safi sana.
Kwa sababu huwezi kujua kesho.
Ya kesho, kesho, kesho.
Ndio, kesho.
Angalia kesho yako bana. Usimdharau mtu, kesho yako huijui.
Usiyemjua.
Okay. Dani, kwa hiyo kwenye platform hizi upo pia kwenye mitandao ya kijamii?
Kwanza nilichelewa sana. Niseme kwa sababu gani?
Ulichelewa kuingia?
Kwa sababu kulitokea mambo fulani fulani.
Yeah.
Wakati hiyo albamu ya Mwanadamu ni Mwanadamu ili nani sana mitandaoni.
Yeah.
Lakini kuna watu ambao tulifanya tuweka nao mkataba kwa ajili ya kusambaza hizo, kuuza kwenye YouTube.
Ilivuja sana. Okay.
Sasa ukaleta vurugu vurugu fulani hivi, nafikiri kuna mwingine akaingia akachukua CD yangu akaziingiza kwenye YouTube bila ruhusa yangu.
Kwenye mitandao ya kijamii. Okay.
Kwa sasa wakawa wanagombana wao kwa wao.
Okay.
Baadaye nakuja kushtuka tayari kitu imeshaharibiwa. Nikaamua kwamba kuvunja nao mkataba.
Okay. Okay.
Nilipovunja nao mkataba bado nikafungua tena akaunti yangu. Wakanifuata kwa siri kuja kufunga nini?
Okay.
Kufunga akaunti.
Okay.
Sasa kwa kipindi hicho nikawa naamua ku stop, nikawa.
Kustop kidogo.
Kwa unavyoona hivi naongea na wewe, ndo nimeanza mwaka jana ile 2021.
Mwaka jana official, okay.
Kwa nini? Kwa sababu nilikuwa nimeamua kwamba lakini official Daniel Safari Official.
Account inaitwaje? Official sa account yako ambayo umeifungua mwaka jana. Dani Safari Official. Bana watazamaji, tuendeni kule YouTube tumtembelee mtumishi wa Mungu Dani Safari, tusubscribe kwenye channel yake hiyo ya YouTube ili kazi zake zote nzuri tuwe tunazipatia huko huko.
Amen.
Kusupport kile anachokifanya ni kufuata sehemu yake sahihi ambayo yeye anapatikana.
Amen.
Ogopa makanjanja, ogopa matapeli, viwanja viuzwi.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo
Daniel Safari Official.
okay, YouTube, Instagram upo?
Nakuta nyimbo zangu hapo YouTube. Insta nayo nimeifuta lakini naingia.
Unaingia. Kwa hiyo taarifa za mjini hizi, udakudaku, stories zinazoendelea unafuatilia, unaingilia wapi sasa?
Narudi. Nafuatilia nafuatilia sana.
Unaingilia wapi?
YouTube unazipata.
Ah, okay.
Kwenye ukigoogle hapo unazipata.
Ah, okay.
Insta nimetoa kwa sababu simu yangu ilikuwa imejaa. Kwa hiyo kama kupunguza baadhi ya
Ukaamua kuifuta. Okay. Facebook jina gani unatumia pia?
Daniel Safari, Pastor Daniel Safari.
Daniel Safari. Okay.
Ndio, hiyo kote
Una kazi zote mpya labda unategemea kuiachia ama umeshaiachia? Nikupe nafasi sasa hivi kwa ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Living Water Plus, brother.
kazi yangu mpya inaitwa Mtoto kwa Mzazi Hakui.
Aha.
Hiyo ndio mpya inatoka si muda mrefu. Video yake ipo.
Ehe.
Ndo nimetoka kuimalizia baadhi ya nyimbo. Kwa hiyo zitaingia,
Director nani? Director nani hiyo kazi?
tunaziingiza YouTube. Ni rafiki yangu mmoja yuko Mbeya na ndiye anayeshoot albamu yangu hii mpya.
Okay.
Nafikiri mtu akiingia YouTube ataona pia hiyo.
Okay. Okay.
Kwa hiyo naiachia si muda mrefu. Nafikiri ni wiki ijayo ndipo itaingia mtandaoni kwa sababu niko kushoot mpaka dakika unavyoona. Niko kushoot hiyo albamu, lakini baadhi ya nyimbo tumekamilisha ambazo tunataka kuziingiza mtandaoni.
Okay, okay.
Kwa msikilizaji utaziona, wewe ingia tu hapo Daniel Safari Official utaona zitafunguka hizo nyimbo.
Bwana we.
Utaendelea kubarikiwa. Kwa hiyo nimeingia rasmi.
Bwana. Ah, okay, safi sana. Big up, big up, big up, safi sana.
Asante.
Bwana we, na tumezungumza muda mfupi sana kidogo na brother hapa Daniel Safari. Ameshare experience yake kidogo ya maisha hapa na pale, na amekuencourage wewe ambaye inawezekana unatazama sasa hivi na ndo unaanza kufanya huduma hii ya uimbaji, still bado ufahamu changamoto zipi ambazo zipo kwenye industry. In case wengine hawa hawakuwahi kusimuliwa, wewe umepata nafasi ya kusimuliwa, so jambo likija mbele ni rahisi sana kusema ah, kumbe hili linakujaga hivi, nishaga simuliwa na bwana Dani Safari, kwa hiyo let me stay quiet, linapita hili. Maisha ndivyo yanavyoenda. Kuna vijana wachache wanakuja kwenye gospel, Na watu kia huko Mbeya, kuna Kibonge wa Yesu, kuna wako wengi wengi sana.
Matumaini Mbembera.
Mnawasupport hawa vijana, mnawasupport hawa vijana?
Mimi nasema tunawasupport kwa sababu kusapotiana kwetu kuna namna moja ama nyingine.
Okay.
Unapokuwa umepata mwaliko, hakuna ubaya ukamwambia rafiki yangu njoo tufanye pamoja, tuimbe pamoja, watu wakufahamu.
Okay. Twende watu wakufahamu. Okay.
Kuna namna hiyo, ni njia moja nzuri sana. Unapokuwa na mkutano ama semina, makongamano, hata kwenye ibada, kumuunganisha na pastor mahali hapo.
Okay.
Kwa bwana mtu huyu angalau.
Yeah.
Hiyo ni nafasi mojawapo ya kumsukuma. Kwa sababu kuna leo na kesho, nashangaa yule mtu amepata kibali pale mahali.
Okay.
Tayari mialiko inaanzia hapo.
Yeah, ni kweli.
Na wengi tulianzia hivyo.
Safi kabisa. Yeah.
Sisi tulikuwa tunapelekwa mahali, kwa mfano rafiki yangu Joshua Makondeko alikuwa rafiki yangu sana. Enzi hizo yeye alikuwa ananipeleka sana kwenye mikutano. Wakati pia nikiwa na marehemu Mwaisasu.
Okay.
Kwa hiyo tukawa tunaenda kwenye mkutano, Mwaisasu tunaenda kwenye mkutano, sema ni sehemu moja wapo ya kufanyaje?
Ya kile okay.
Kukuza jina lako. Kwa mwisho wa siku tayari na mimi nikaanza kupata mialiko ya kwangu. Kwa hiyo huwa ni njia nzuri sana unapokuwa umemsaidia mwimbaji kumuunganisha na watumishi ama na mikutano mbalimbali.
Oh, okay.
Inakuwa ni sehemu mojawapo ya kujulikana.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo marehemu Mwaisasu ana nafasi kubwa sana kwenye industry yako, kwenye huduma yako hii.
Kabisa. Amenilea sana na kunisaidia na kunishauri sana.
Okay.
Kwa miaka ile 2007, 2006, nilipotoka Mbeya kwenda Dar es Salaam 2005, alinishauri vitu vingi. Kwa hiyo nilifikia kwake. Kwa hiyo
Alikuwa anakaa Dar es Salaam.
nikaa kwake kama miaka 3 4 hivi hapo Dar es Salaam.
Wow.
Kwa hiyo baadaye nikaanza, ndio nilipoanza kutoka mwenyewe. Kwa hiyo nikawa na mialiko yangu mwenyewe.
Ah, okay.
Hizi pia nimetoka naimba huko.
Hivi baadaye alitoka Dar es Salaam akaenda Mbeya.
Kaenda Mbeya.
Ah, okay, alirudi Mbeya.
Alirudi Mbeya, lakini baadaye tena hiyo mwaka juzi kabla ya umauti wake alirudi Dar es Salaam.
Okay.
Kaanza huduma ikaendelea.
Okay.
Ndio.
Unaweza ukashare na sisi mambo matatu ambayo pengine alikuwa anakushauri kwenye huduma. Nao kuna waimbaji wachanga wanakutazama sasa hivi. You can share us ni mambo matatu. Kwamba bana 1 2 3. Mambo matatu ambayo alikuwa anapenda sana kukusisitizia Bwana Dani kwenye career yako hii ya huduma.
Jambo la kwanza.
Maana wale ni wakongwe.
Jambo la kwanza. Alisema usifanye huduma yako ikawa biashara.
Moja hilo.
Ukitaka kukaa kwenye muziki jina lako liendelee kuwepo. Ndio maana Mwaisasu mpaka anaingia umauti jina lake bado
Lipo.
Ukitaka kukaa kwenye hii usifanye huduma yako kuwa biashara. Na ni kweli. Mimi sifanyagi huduma yangu biashara.
Ndio.
Hata ungeniita ukasema na uwezo wa kutumia nauli yangu, nikaenda kumsupport mchungaji.
Yeah, okay, safi.
Kitu cha pili, kujishusha, usijikweze.
Jambo la pili.
Hata kama unaimba wimbo, unaimba vizuri kiasi gani, usijikweze.
Usiote mapembe.
Usiote mapembe. Na ndio kitu kikubwa kinachoua huduma za wengi. Anapokuwa amesikika, amevuma, hata unapomwalika lazima atangulize maslahi ya hela kwanza. Unaona hii kitu nimezungumza mwanzo.
Okay. Yeah.
Alafu cha pili anajiona ni star, ni mtu mkubwa.
Okay.
Mimi sikatai wachungaji, kuna namna fulani unaalikwa, lakini una hauthaminiwi. Yani hauthaminiwi ile huduma, yani umealikwa lakini hauthaminiwi. Yani kwamba huduma iheshimike.
Ndio.
Sio kwamba nikija kwako sina uwezo wa kutaja kiwango. Sasa nakuja kufanya kazi, ile ni kazi.
Yeah.
Ujue kwamba ni kazi. Kitu kingine kukubali, yani kuwaona wengine ni bora. Unaona? Yani kuwaona wengine ni bora.
Yeah.
Yani usiwatenge.
Ndio.
Ndio maana mimi hapa hata kwenye, yani unakuta mpaka watu wanajiuliza hivi wewe na Daniel Safari waimbaji wengine, kuna mwimbaji alikuwa anamuuliza, wewe mbona Safari tunaona mmepatana, imekuwaje kuwaje? Maana ni waimbaji wakubwa, umempata umeingiaingiaje? Yaani mtu anadhani kwamba Safari ni mtu fulani ambaye yeye hawezi kuchangamana na waimbaji fulani.
Yeah. Imekuwaje? Yeah.
Akaambiwa hapana, huyu ni rafiki yangu na ni mtu ambaye hana nini? Hana makuu. Japo watu huwa wanafikiri kwamba mimi na yani kama kujiinua fulani.
Okay.
Mimi sinaga, naweza kuchangamana na kila aina ya binadamu.
Okay.
Yaani hicho ndio kitu ambacho kwamba nilishauriwa na Mwaisasu. Ila mtazamo wa watu wanaweza kuona kama huyu mtu hapana ni mtu wa hapenda, anajiona ni mtu wa kujisikia. Lakini mimi huwa siko hivyo.
Yeah.
Napenda kuchangamana na watu, usijiinue, yani usijikweze kujiona kwamba wewe ni bora kuliko wengine. Kwa mimi namuona mwimbaji hata kama ana nyimbo hiyo, namuona ni bonge la mwimbaji.
Moja.
Kwa nini?
Ah, okay.
Ni Mungu amempaka mafuta.
Okay. Jambo la tatu?
Sina matatu tayari.
Ah, okay. Safi sana. Bwana umetisha sana.
Asante.
Sasa Safi sana. Bana, mimi ni kushukuru wewe ambaye ulikuwa umetufuatilia toka mwanzo hadi sasa hivi. Tunasema asante sana kwa nafasi yako. Nikusii tu tembelea kwenye mitandao yake ya kijamii ya Daniel Safari kwa ajili ya kusupport kile ambacho anakifanya. Kama hauwezi kumlipa basi MB zako zitamlipa kule ambako utakuwa unaenda kusikiliza kazi zake, itapendeza zaidi. Mimi ni kushukuru sana awali ya yote. Pasco Kadushi jina langu hilo, PK Shalom na Instagram ni follow huko kwa mambo mengine mazuri. Nikusisitize tu kama bado hujasubscribe kwenye channel yetu, subscribe na mambo yakae vizuri. Next time, bye.